Mtazamaji, ni heri kusimamia haki na ukweli kuliko kujisalimisha kwenye unafiki unaokunufaisha kwa muda mfupi. Hii ndiyo kauli aliyosisitiza makamu chansela mstaafu wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, Profesa Paul K. Wainaina, akielezea pandashuka alizozipata baada ya mgongano na serikali pamoja na miazo mbalimbali ya mamlaka. Aliweka bayana maneno haya wakati wa uzinduzi wa kitabu chake cha kumbukumbu kitakachoweka hadhi yake kama kiongozi bora chuoni humu nchini. Emmanuel Kutosi alihudhuria hafla hiyo na kuandaa taarifa hii.
Kama ilivyo kauli ya wahenga kuwa asifuye mvua imemnyea, kwa Profesa Paul K. Wainaina, makamu chansela mstaafu wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, matunda ya hatua zake yalikuwa tayari kusimuliwa.
I want you to learn. I want to see you to see that we still have that problem. And it can only be tackled by people willing at time to sacrifice something.
Katika kitabu chake kilichozinduliwa jijini Nairobi, Wainaina anasafiri kwenye safari yake ya kielimu akilenga kulea vizazi vya kesho na kuhakikisha maarifa yanasambaa.
Making sure that you'd rather even destroy that person for the sake of your own individual interest. That can never be what you'd call a good life.
Profesa anaeleza mahusiano ya chuo cha KU kilichoboreshwa chini ya uongozi wake kwa kuwa bora nchini na kilele cha pekee kilichoafikiwa katika sekta ya elimu.
Something happened, and again I had to be shown the door, but politely, but I knew I was not needed.
This is precisely why such stories must be told, and at this time, because they reveal the cost of conviction. They remind us that principled leadership is not comfortable.
Aidha, anasimulia vikwazo vilivyompata katika mgongano na mamlaka za serikali ambazo mara kadhaa karibu kufupishe hatamu yake kama makamu chansela chuoni KU.
Same things that happened in 2022. The reason why I was to be thrown out in 2024, when you read the book, you find they are the same thing.
I think we were in the trenches with him when we were being hounded out of the council. And one of the things I can say, Prof, you stood firm.
A great man is known by the family he has and the legacy that he leaves behind.
Kitabu hicho ambacho tayari kimeingia sokoni kimesifiwa kama simulizi inayochochea mjadala kuhusu changamoto zinazokabili Afrika, hasa pale ambapo mamlaka inapokutana na ukosoaji kwa msingi wa kweli.
Really, I do not need to be applauded, but if after reading that book, you reflect why I had to go through what I went through, is that something that we have power to change, or are you going to chicken out?
Yet this is not only a story of public battles and institutional pressure. One of the most important contributions of this book is that it restores the humanity of leadership.
We've seen that Professor is really forthright. He has fought where he believes there's truth.
Ametufunza mengi kwamba sio kila wakati ambapo wakisema ushikwapo shikamana, sio kila wakati ushikamane. Saa ingine unakataa kushikamana na unakaa ngumu wanavyosema, na usipokaa ngumu dunia itakukalia ngumu pia.
Mchapishaji wa kitabu cha Profesa Ambaye pia ni mhitimu wa chuo cha KU, alishukuru kwa nafasi hiyo adimu ya kuwasilisha hadithi yake kama ushahidi kwa wote.
Philosophy at the university, so editing the book for me was very emotional and it reminded me of the days when I was a philosophy student.
Vizuri watu waandike stori zao, wasingoje kuja kuandikiwa, kwa sababu wakati umeondoka. Sisi waandishi wa habari tutatafuta ile information ambayo tunapata kuhusu tuseme huyu jamaa alikuwa hivi na hivi, naweza kuwa sivyo.
Profesa Wainaina ambaye anaelekea kustaafu amechangia katika uratibu wa mtaala wa elimu ya CBE katika kamati ya rais, akiibuka kuwa mtaalamu sio tu katika kilele cha utendaji bali pia katika mizizi ya elimu ya nchi.
Great admiration to what our dad has done, standing firm, even when it seemed like it will not turn out very well.
Professor Paul Kuria Wainaina, as today your autobiography is being launched, we not only celebrate your hard work and resilience, but we celebrate the love you brought to truth and integrity. May we all follow the story and may we all learn from the story.
Katika kitabu chake, makamu chansela mstaafu Paul K. Wainaina anakupa swali la je, maisha bora kwako ni aina gani? Wakati huo huo akikukaribisha kwa mazungumzo kuhusu hali ya demokrasia nchini Kenya na upande ule mwingine maswala ya uadilifu katika uongozi. Hayo yote ni maswali yanayoibua katika kitabu alichopata kulilizindua hii leo. Emmanuel Kutosi, Runinga ya KU.